Je, serikali imezuia kuuza mazao nje? Jibu, serikali haijazuia kuuza mazao nje. La pili, Mheshimiwa Spika, kuna hoja imesemwa na Mheshimiwa Spika, hata dakika 3 zikiisha naomba uniongezee. Nataka niongee polepole kwa heshima, kwa unyenyekevu, wanielewe. Mheshimiwa Spika, mfumo wa kutoa export permit unafanya kazi ama haufanyi kazi? Jibu, mfumo unafanya kazi. Jana peke yake, Mheshimiwa Spika, tumetoa export permit zenye jumla ya tani 3640 siku moja, toka tarehe 1 mpaka siku ya tarehe 22 tumetoa export permit zenye jumla ya tani 32,000. Sasa naomba mnielewe kwa nini tumeweka utaratibu. Wiki iliyopita Wizara ya Kilimo tumepokea notice kutoka Mamlaka ya Afya na Chakula ya nchi ya jirani ikitunotify kwamba mahindi yetu yaliyoingia kwao moisture content ni 18%. Mnataka tuue soko hili? Yaani nataka nijiulize hili swali. Ni lini tunataka kuruhusu tuanze kufungua boda tupeleke nje? Ikitokea condemnation moja tu inaua biashara yetu yote. Na ni kina nani wanaopeleka? Mheshimiwa Spika, sio wafanyabiashara wa Tanzania. Mheshimiwa Ayeshi yuko pale, huwa ananunua mahindi Zambia. Muulizeni lini kaenda kununua mahindi kama yeye, lazima apitie kampuni ya Wazambia. Why do you want foreigners to come and go to our farms? Mnataka kuua small business. Yaani mtu atoke nje aingie kwenye mashamba ya nchi hii, aondoke na roli lake, nimpe phytosanitary. Sintampa phytosanitary. Foreigner yoyote anayetaka kununua mazao ya Watanzania aingie asajili kampuni, aingie mikataba na makampuni ya Watanzania. Hilo la tatu. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni hivi, siwezi kuwa waziri wa kilimo ambaye anataka mkulima akose soko la mazao ya chakula. Tutayauza mazao ya chakula kwa utaratibu maalum. NFRA imefungua vituo. Leo magazeti yametangaza vituo 44 katika mikoa 8 na tumetangaza bei ya kununulia kati ya shilingi 600 mpaka 1000 kutokana na kituo. Kuna hoja kwamba masharti ya NFRA sio marafiki. Mheshimiwa Spika, ni hivi, huko nyuma serikali haikuwa na miundombinu ya kukaushia mazao. Tumeshafungua maghala 8 na mbunge wa Sumbawanga mjini yule pale shahidi. Katika kituo cha kwanza tulichoanza kununua mahindi nchi hii Sumbawanga mjini, na tumenunua mahindi mpaka yana moisture ya 15, tunayaingiza kwenye mashine tunayakausha. Ile 3% inayopotea tunaiongeza kwenye cost of our production. Hatuendi kuchambua. Tumewaagiza NFRA, mkulima akifikisha mahindi, kwa kuwa tunajua wakulima wetu wanapovuna huwa wanapiga kwa fimbo, yanakuwa yana uchafu. 10 to 15% ya hayo mahindi yanakuwa yana uchafu. Tumewaagiza NFRA, chukueni mahindi kwa wakulima, kwa kuwa Sumbawanga mjini, kwa kuwa Manyara, kwa kuwa Katavi, haya maghala na vihenge vimekamilika, tutayapeleka hayo mahindi maeneo hayo, tutayakausha, yatakuwa na moisture inayotakiwa, tutayasafisha. The 10% wastage tunayoipata tunaiingiza kwenye gharama yetu ya ununuzi. Niwaombe waheshimiwa wabunge, na nitake nitumie nafasi hii kuwatangazia wakulima, usiuze mahindi yako kama uko mkoa wa Katavi chini ya shilingi 800. Usiuze mahindi yako kama uko Kiteto chini ya shilingi 800. Usiuze mahindi yako kama uko Sumbawanga chini ya shilingi 800. Na serikali inachukua hatua hii, Mheshimiwa Spika, Ya kutoa bei elekezi ili competitors wote wanapotaka kuyanunua mahindi wayanunue juu ya bei ya serikali. Kuhusu hoja ya CPB, Mheshimiwa Spika,
Haya mheshimiwa, malizia dakika moja.
Mheshimiwa Spika, kama kuna changamoto tutazirekebisha, kama kuna changamoto, lakini tukubaliane, asisafiri mtu yoyote kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kama hana leseni ya biashara. Hii dhana ya kuwafanya wafanyabiashara na Watanzania walioko kwenye sekta ya kilimo kuitumia neno wanyonge, neno wanyonge lisitumike kuhalalisha mambo ya ajabu. Niwaombe sana, tutarekebisha kama kuna changamoto, kama kuna difficulties za mfumo tulioweka tutaupitia, lakini hatujafunga mipaka, hatutofunga mipaka, lakini hatutaruhusu mtu yoyote kutoka nje kuingia shambani anunue kupitia Watanzania, asajili kampuni, na yoyote anayetaka kutrade atrade kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Na walioingia mikataba na CPB, Mheshimiwa mbunge wa Iringa mjini,
Asante sana mheshimiwa, malizia.
waliolipa fedha kwa CPB wana mikataba.